Ihaukira kyamabyasa niwe chisungu, niwe chisungu, niwe chisungu, niwe chisungu. Unaanza ona tena na mugarçon anaanza kubeba mavyala yake kumoto, anaanza kumsegemea hivi, anasegemea kumaziba yake mwenyeko mavyala yake da niwe kisungu mama, ira tuende. Problème. Problème ile niwe kisungu ile inaacha tunapatia shetani nguvu katika maisha yetu. Watu wengi hawana tena adabu, hawana tena adabu sababu ambu ni wa kizungu, ni wa kizungu. Kizungu ya wapi? Kizungu bila uzungu ni kizunguzungu. Ndiyo, nafaa kuwa na makini kabisa katika maisha yako ya kiroho. Nafaa unakuwa na angalisho ndani ya maisha yako. Namahika hayi, biri hano ho biti, ambu tuyire tuti, eske ninatolere erikola oko bino? Kama huangalie ile vizuri, hakika shetani atakuchekelea ati, si unala kuchisomo, uti ambu unanifukuza mimi hata, atitoka pepo, atitoka pepo, atitoka pepo ta. Kalinga yoma bishaikana one, toka pepo, toka pepo. Anaanza kukuchekelea sasa. Sababu ulimfukuza, kisha kumfukuza, tena unamfuatilia kwenye ulimfukuzia. Amina, amina. Basi naomba tunafanya angalisho kwa dunia ya sasa. Tumshinde shetani na sifa zetu zionekane mbele ya Mungu kwamba tumeshinda vishawishi vyote vya duniani hapa. Na sifiwe, tusifiwe kama vile Daudi alivyoshinda kwa uwezo wa Mungu, kwa kutetea eklesia, kwa kutetea wana wa Mungu, taifa la Israeli. Tuangalie dhambi ya huyu Herode. Herode huyu anafanya dhambi kubwa sana kwa sababu amechochelewa na mwanamke. Omukali oyuangabere vraiment mwaliana wukuwiwe. Sababu Herode alikuwa na ndugu yake wanayemwita Filipo. Ule Filipo anakuwa na mke wanaita Herodia, kama Herodiade, Herodia. Herodia pale. Sasa huyu Herodia anaenda penda mukulu wa bandu wake. Uliza mwenzako, hayapendaka mukulu wa bandu wake? Hakupenda ukosa adabu. Tena njoo ule pale. Ukosa adabu. Anaenda penda mukulu wa bandu wake. Sasa si huyu Yohana Mbatizaji anakuya vumbula kwamba hapa kumekuwa zambi. Relation ya Herode na huyu mwaliana yake huyu anduka hatuone mzuri. Anaanza kuambia Herode, weye uko mukulu wa bandu ya huyu Herodia, hauna ruhusa ya kukuwa naye, akuwe bibi yako, koma bwana. Herode yamatashishira kwanza, lakini ane Mungu wako naye. Kwenene kwa kanga mwana neberekeramo baba, huku kwetu tunasemaka babu, mukulu wa bandu ni baba. Kwa sababu kama asebyala nakufa, huyu grand frère wa bwana njo mwenye anafaka mipango yote ya jamaa. Anakuwa baba. Sasa kwa sababu wanamke wakishapenda wanakuwa sawa washire na waloi. Mara moya huyu Herodia, huyu mwanamke alichukia Yohane Mbatizaji na iko na wakataza mapendo yao. Aha. Si huyu Herode sasa anafanya fête yake, karamu, anniversaire. Wageni wiko pale, washafika ku table d'honneur. Sasa kamusika ka ule Herodia kanakuya cheza, kanakatika, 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 kanakatika. Kanampendeza nani? Herode. Na Herode anasema, "Umefurahisha siku kuu yangu mzuri sana. Sasa cadeau yenyewe nitakupatia, uniombe chochote, nitaweza kukupatia nacho." Ha, atero lwatwika. Katoto ni kadogo. Kanauliza sasa, huyu mzee huyu, papa nimwombe nini? Cadeau gani nastahili? Aha, mwanamke ati occasion. Occasion sasa. Uende mwambia akate kichwa ya ule mwenye kunatuzuia ati tusipendane. Ule mwenye alitukataza. Onde mwambia akupatie kichwa chake. Na katoto mwino sasa yake kanakuya ambia Herode, "Mimi naomba katika sahani kichwa cha Yohane Mbatizaji." Herode anasuka ati twamabehwa Mungu, cadeau ya mtoto Mungu. Omwana mulere akabya saba cadeau kakalakalire katya. Yanaenda namna gani? Basi, kwa sababu ilikuwa promesse mbele ya watu, la promesse est une dette, akasema, basi hauna choix. Ushampromettre, unasema chochote chenye atakuomba. Ama bekusabachi, uminye ngukaira uti.
Anatuma askari wanaenda kata kichwa cha Yohane Mbatizaji kule muprizo. Walimfunga tu sababu ya hii kuwakataza kosa. Ambu kundi wamathughania erilolo lino tukakuboha. Amina, amina. Akakufa vile kama martiri. Abakakwira busa, kukufa bure kwa sababu walikukataza kosa fulani, kwa sababu walisema uachane na zambi fulani, neryo iwalhwa wapona abandu, iwalhwa wapona abandu, iwalhwa wapona abandu, iwabayira noko bakumu uthi kumbe balyalhwa mo muleru, neryo ilubahola kundi mubakakuwanaya kirya ambu ni kosa. Inakuwa sawasawa na kosa ya nani? Ya Herode. Alafu hapo unakuwa na umekuwa complice, complice ya huyo mwovu shetani. Kama unaingia mu complicité ya kumuua mtu fulani mwenye hana kosa yoyote, sababu walikupropose mali, walikupropose sijue kitu gani, walikupropose moto, walikupropose gisi watu biko nakufa huku moto, ambu mtu fulani wamemuua, wamebeba moto yake. Sasa wewe Mkristo na unaingia mu makope za vile, neryo kisha pele na wewe unakuya, "Baba, Baba, naomba neema." Nikuwa hiyo tete utaabudu Baba kabisa kabisa, na umeuisha mtu, na umeuisha mtu kabisa kabisa, zamiri yako itakuambia que ile Baba, Baba, Baba iko nafika mbinguni kabisa? Hapana, hayombe kuwa vraiment complice ya kifo cha mtu fulani, surtout mtu mwenye anakosa na wewe, innocent. Hata kama kwe nakosa na wewe, hata kama iko na kosa amekukasirisha, hauna droit ya kumuuisha, hapana, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Kama tunapigana, kama tunaua, tunapaswa kuua njo nguvu za shetani ndani ya maisha yetu. Tunapaswa ua njo upevushi wa mwovu shetani ndani ya maisha yetu. Lakini mwanadamu yafaa kujua kwamba uzima wake umetakaswa. La vie de l'homme est très, très consacrée. Mungu amemuumba mwanadamu kwa namna ya upekee ili tuweze kuheshimisha ubinadamu wetu. Heshimu mwingine jinsi unavyojiheshimia. Damu ya mwanadamu haionekanake bure bure. Ikaonekana alinga mbino nalipita mkaserenge, wanatia katetere vya vile. Lakini kumwanga damu ni dhambi kubwa sana tena sana. Alafu naomba sisi wote tunarekebisha. Na kumwanga damu sio tu kuua kwa kisu au kwa bunduki, kuna vile na wale wanaoua kwa maneno, kwa maneno tu au na kwa tabia yao. Katika